Njiwa ni ndege wakubwa kutoka jenera ya Columba, pia huitwa kunda. Wana rangi ya kijivu na nyeupe na rangi ng'ayo ya samawati au zambarau. Njiwa hupatikana katika mazingira yoyote yenye miti, hula mbegu, matunda na mimea. Mara nyingi hujenga kiota cha vijiti. Jike hutaga mayai mawili na makinda hupewa dutu inayofanana na maziwa. Dutu hutolewa na njiwa mke na mume. Makinda wanaweza kuanza kupuruka baada ya wiki 5. Kuna spishi 344 za njiwa ambao wamegawanyika katika familia 50. Njiwa wamewahi kutumika kupeleka ujumbe katika vita. Njiwa alitumika katika vita vya kwanza na vya pili vya dunia na wanajeshi kutoka mataifa ya Australia, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Marekani, na kisha kupewa medali mbalimbali kutokana na huduma zao kwa wanajeshi. Kwa mfano, mnamo mwaka 1943 njiwa watatu Winky, Tyke na White Vision walipewa medali ya Dickin kwa kusaidia kuokoa kundi la wanajeshi katika ndege ya Royal Air Force. Njiwa maarufu Cha Ami alipeleka ujumbe uliosaidia kuokoa wanajeshi 194 licha ya kupigwa risasi kifuani na kukaribia kupoteza mguu wake. Aliruka maili 25 kuokoa jeshi la Marekani. Alipoaga dunia Oktoba mwaka 1918, Cha aliwekwa katika kumbukumbu za Marekani. Njiwa vilevile ametumika sana katika dini. Njiwa aliaminika kuwa alama ya mungu wa Kanaan, Ashera. Katika Biblia, njiwa alikubalika katika dhabihu ya kuteketeza. Nuhu pia alituma njiwa kutoka kwa safina. Wazazi wa Yesu walipeana sadaka ya njiwa alipotahiriwa, na wakati wa Yesu kubatizwa pia Roho Mtakatifu alishuka kwa alama ya njiwa, na hiyo ilikuwa mwanzo wa njiwa kuwa alama ya amani maarufu Peace Dove. Na sasa tuangalie tabia za njiwa. Njiwa huaminiwa kutopenda watu wenye kumsimanga au kumsema vibaya, na anaposema vibaya hutoroka na huenda zake kabisa. Mfugaji wa njiwa anapokuwa mlevi mlevi, mtu mwenye kupenda kugombana, vurugu na mwenye kelele au mwingi wa umbea, njiwa anapokusikia basi pia hukutoroka. Vilevile njiwa wanaaminika kuwa wenye wivu na ambao huishi kwa jozi au pea, na njiwa mmoja akifariki basi njiwa wengine huomboleza. Usikose kulike, kushare na vilevile kusubscribe. Asante kwa kutazama.